Kuna vitu usipokuwa navyo makini, bila kujali utakuwa umepokea furaha namna gani kwenye maisha, vinaweza vikapotea. Watu wengi sana huwa wanadharau, wanaamini wakishakuwa na furaha basi itadumu. Kumbuka, furaha unaipata, furaha unaweza ukaikuza, lakini furaha pia unaweza ukaipoteza. Kuna mambo kwenye maisha usipokuwa nayo makini yataiba furaha yako, yatapoteza furaha yako. Sasa kuna mambo matatu ambayo unatakiwa uwe nayo makini ili yasije yakakuibia furaha yako. Jambo la kwanza kabisa, kuna kitu kinaitwa emotional instability. Emotional instability ni ile hali ambayo watu wanakuwa nayo, wanakuwa wako stable. Yaani ni mtu ambaye anakuwa delicate kwenye emotion zake. Hisia zake hawezi kuzitawala. Anaweza akakasirishwa kirahisi, anaweza akasusa kirahisi. Yaani kila kitu kuhusiana na emotion yake. Anaweza leo akawa na furaha kubwa, baada ya dakika mbili ukashangaa furaha yake imepotea. Ukiwa ni mtu ambaye hauna emotional stability, huwezi ukawa ni mtu mwenye furaha. Na wakati mwingine hili ni tatizo ambalo linaonekana ni kubwa sana kwenye maisha. Kuna watu wana kitu kinaitwa emotional breakdown. Inawezekana kuna tukio lilikutokea kwenye maisha yako kubwa sana. Kuna wengine labda walifiwa na mtu anayempenda sana, pengine mzazi wao, mtoto wao au mwenzi wao, na tangu amepoteza emotion zake hazijawahi kurudi kawaida. Kuna wengine inawezekana ni mambo ya kimapenzi, mahusiano, aliachwa katika namna ambayo hakutarajia, akawa disappointed kiwango kikubwa mpaka emotion zake hazijakaa sawa sawa. Kuna wengine mambo ya shule, pengine alifeli shule, alidisco chuoni, au alifukuzwa chuo, mambo kama hayo. Kuna mwingine kuna aibu fulani ilimpata katika jamii ambayo hakuitarajia, imemfanya akose kabisa kuwa emotionally stable. Kwa ni muhimu sana kujiuliza wewe uko stable kiemotional namna gani. Na wakati mwingine pengine utahitaji ushauri wa kisaikolojia ili kukurudisha katika mstari ili urudi kawaida. Lakini ukijikuta ni mtu ambaye una zile tunaita mood swing, kwamba mood zako zinabadilika. Unaweza dakika moja ukafurahi, dakika moja umekasirika, dakika moja umesema hiki, dakika moja umecheka, dakika moja hujacheka. Tunasema hiyo kitu itakusababisha usiwe mtu mwenye furaha, kwa sababu watu watakuamini na watu watakuwa karibu na wewe. Na watu wengi wa namna hii watu wanakaa nao mbali sana. Mtu ambaye unakuta kitu kidogo, unakuta umefanya kitu kidogo, reaction ni kubwa kupita maelezo. Umeshakutana na watu wa namna hiyo, umefanya kitu kidogo sana lakini reaction yake ni kubwa sana. Tunasema kama unataka kuwa na furaha, epuka kuwa mtu ambaye hauko emotionally stable. Na hiki kama ni kitu kinakusumbua, ninakusii jaribu kuona namna gani unaweza kupata msaada wa haraka kabla hakija kudhuru sana na kukosesha furaha ya kudumu. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuwa nalo makini ni kusimamia kitu unachokiamini. Moja kitu kinapoteza furaha sana ni pale inapotokea discrepancy kati ya unachokiamini na unachokifanya. Mara nyingi huwezi kuwa na furaha kama unachokiamini sicho unachokifanya. Kama ni mtu ambaye unaamini katika haki, ukiishi katika kuonea watu, huwezi kuwa na furaha. Kama ni mtu ambaye unaamini uadilifu, ukiishi katika nje ya kuwa mwadilifu, utakosa furaha. Furaha tumesema ni matokeo ya kupishana matarajio na uhalisia. Kwa hiyo jaribu kusimamia misimamo yako. Na hapa ni lazima ni kusii jifunze kusema hapana. Kuna vitu watu watakulazimisha kuvifanya na unajua kabisa haviko sahihi, vinapingana na value zako, vinapingana na imani yako, vinapingana na vitu unavyothamini. Usikubali kuingia katika mtego wa namna hiyo. Kubali kusema hapana. Ni bora upoteze mtu kuliko kupoteza furaha. Naomba nirudie. Ni bora upoteze mtu kuliko kupoteza furaha. Kupoteza mtu unaweza ukapata replacement, lakini furaha haina replacement. Kwa hiyo jifunze kusimamia unachokiamini. Jambo la mwisho ambalo la muhimu sana tunasema be on the move. Jaribu kuendelea kufanya kitu. Watu wengi wakiwa wana furaha wanaamua kujitenga, wanaamua kukaa peke yao, wengine wanaamua kulala, wanaamua kuzima simu, wanaamua kutengana na kila mtu. Hapana. Unapokuwa una furaha, jaribu siku zote kuwa on the move. Kwa hiyo usisubiri furaha ikufuate, furaha inatengenezwa. Haupati furaha kwa kujifungia nyumbani. Haupati furaha kwa kukataa kukutana na watu. Haupati furaha kwa kujitenga. Unapata furaha kwa kufanya. Fanya hiyo biashara, nenda kazini, fanya unachoweza, tafuta suluhisho, tafuta kupatana na huyo mtu ambaye mmekosana. Kila wakati be on the move, seek your joy. Usipotafuta furaha yako, uhakika ni kwamba hautaipata. Kumbuka, furaha ni ya thamani sana na jitahidi usipoteze kwenye maisha yako, kwa sababu ukipoteza inagharimu kila kitu kinachokuzunguka. Bila furaha hakuna kitu kitaenda sawa sawa. Naamini kuanzia leo utaitunza furaha yako kama kitu chenye thamani. See you at the top.